Fanya jambo jipya jema maishani mwangu. Yesu anafanya jambo jipya jema maishani mwangu. Yesu
Anafanya jambo jipya jema maishani mwangu. Anafanya njia pasipo na njia.
haleluya. Bwana anafanya,
Anafanya jambo jipya jema maishani mwangu.
haleluya. Yesu anafanya,
Ndugu mtazamaji, bado tuko ndani ya Neno Media Production na wimbo ambao umetoka kutazama hapo ni mmoja ya product zetu ambazo tumezifanya hapa katika Neno Media Production.
anafanya
Huyo ni mwimbaji anaitwa Gilbert Godfrey. Ni mwimbaji, siwezi kusema kwamba labda yeye yuko tofauti na wengine hapa, lakini nachotaka kuzungumza hapa ni kwamba ni mwimbaji mzuri sana ambaye kiukweli anajitahidi kufanya vizuri. Na wakati nafanya hiyo kazi kiukweli nilienjoy sana, kwa sababu kwanza unaangalia mtu anavyoweza kuvaa uhusika kamili, anaimba, anafanya njia pasipo na njia, sio tu kama maneno, lakini anaimba kwa kumaanisha. Unajua, unaweza ukafanya kazi na mtu fulani ambaye kiukweli anakupa raha. Kwanza anajua punch, sio mpaka kumwambie bwana toa sauti sana. Mwingine anaimba kama anaimbia uvunguni hivi, lakini mwimbaji yuko vizuri, akisimama kwenye mic mwenyewe utapenda, anaimba punch ya ukweli, yuko vizuri, lakini sio punch tu, anajaribu kuoanisha neno analolisema na hisia zake katika muonekano, kama vile ambavyo umemuona hapo, anaimba kwa msisitizo kwamba Bwana anafanya njia, anafanya njia. Kweli katika kazi ambayo nimewahi kuifanya nikiwa yani niko vizuri na kwa kuenjoy kabisa. Unajua kuna kurekodi kwa sababu mwimbaji anaimba, lakini kuna kurekodi anayoyaimba mtu yanakuingia wewe mwenyewe kwanza, alafu kimwangalia uhalisia aliyouvaa, yani ni amazing, kitu kabisa ambacho kiko vizuri, unajua kabisa kwamba huyu mtu amemaanisha. Na hii ndio ambayo waimbaji huwa tunapenda sana, uvae uhusika. Kama unaimba wimbo wa shangwe, uonekane katika muonekano wa nini? Wa shangwe. Lakini kama unaimba labda wimbo fulani wa majonzi, labda umetendwa, umetelekezwa, ukiimba mimi nimetelekezwa, alafu kuna tabasamu vile, labda ni sawa audio labda pengine za kuwa, lakini huwa tunasema siku zote kwamba kile ambacho unachokitamka, eh? Unajua kuna kutamka kitu ukakitamka hata kama mtu hakuoni, lakini uko ndani ukasema hiyo sauti ni ya mtu ambaye kaumizwa. Umejuaje wakati hujamuona? Ile hali anavyotamka sauti kwa majonzi ya kuumizwa, unajua ameumia. Lakini labda mtu anaweza kuwa anaongea katika hali ya furaha, eh? Kama vile nadhani unanielewa ninachokizungumza. Anaongea kwa furaha, unajua kabisa huyu mtu ana furaha hata kama kabla hujamuona. Kwa hiyo vile vile hata katika kuimba, unapoimba mwimbaji tunamshauri sasa uvae uhusika. Unasema Mungu, Mungu wangu nisaidie, sema Mungu wangu nisaidie, huko na furaha. Yaani najaribu kuwaelezea waimbaji. Kwa hiyo huyu ndugu yuko vizuri, anajua anachokifanya. Nadhani umeenjoy kwa wimbo huo na umemwona alivyofanya. Ni moja ya kazi ambayo tumezifanya Neno Media Production.
Kweli Bwana anafanya maishani mwangu.
Jambo jipya
Yesu anabadilisha, anafanya maishani mwangu.